Ya saizi, ndugu zangu wapendwa, karibuni kwenye mada yetu ya leo, ambapo mada ya leo nataka nizungumze namna ya kutatua, namna nzuri ambayo inaweza ikatusaidia kutatua migogoro kwenye ndoa zetu. Namna ya kwanza ambayo nimeielezea ni kujua tatizo ni nini. Umejua kwamba kuna tatizo, elewa lile tatizo ni lipi. Tatizo ni moja, mbili, tatu. Tatizo ni hili, tatizo ni hili, tatizo ni hili. Tatizo ni kwamba mwenzangu hataki kuni appreciate mimi kama mke wake, au mwenzangu hataki kunithamini mimi kama mme wake. Vyovyote vile tatizo ambalo linaweza nini likawepo. Ukijua tatizo ni njia mojawapo ya kuweza kutatua tatizo. Jua tatizo. Njia ya pili, swali la msingi ambalo wewe unaweza ukajiuliza. Je, kama tuko mimi na yeye wawili, mara ya kwanza ndoa ilienda vizuri, lakini kipindi hiki naona haiendi sawa. Hivi mimi kama mimi, sio yeye, mimi kama mimi, kuna shida yoyote ambayo imetokea katika kusababisha hili tatizo? Jisearch wewe mwenyewe, jipekue ndani yako. Je, kuna vitu ambao nilikuwa nafanya mara ya kwanza lakini sasa sifanyi? Kuna shida gani? Ukipata muda bila kutumia hasira, bila kuangalia kwa kujipendelea, utaweza kujua kuna namna moja ama nyingine na wewe unaweza ukawa ni chanzo ya lile tatizo. Kwa hiyo ukijua kwamba na wewe kuna changamoto fulani ambayo unayo au kuna shida fulani ambayo unayo umeisababisha kwenye nini, kwenye lile tatizo, ndipo utafuata hatua ya tatu. Hatua tatu ambayo itakuwa ni kubadilisha, kukubali. Maana kuelewa tu haitoshi, lakini je, umekubali kwamba na mimi pia nimechangia kwa namna moja ama nyingine kwa hili tatizo kutokea? Hiyo ni njia ya tatu kuweza kukubali juu ya lile tatizo ambalo linakuwa limetokea. Njia ya nne ambayo nimeandika, nimesema hivi: tafuta suluhisho la zile changamoto ambazo wewe kwa namna moja ama nyingine unakuwa umezisababisha. Utatafuta vipi suluhisho ya zile changamoto? Suluhisho la kwanza ni pale wewe utakapoanza kupata utambuzi wako binafsi. Wewe utakapoanza kujitambua, who am I? Kwa nini nipo kwenye hii dunia? Kwa nini Mungu amenipa huyu mke? Kwa nini Mungu amenipa huyu mume? Utakapoanza kujitambua nafasi yako wewe ni ipi na kwa nini na unafanya kazi gani kwenye hiyo ndoa, itakusaidia sana kuweza kutatua tatizo kwa namna moja ama nyingine. Tafuta suluhisho juu ya changamoto hiyo ambayo inakuwa inaendelea. Lakini kesi nyingine ni kujiponya moyo wako. Ponya moyo wako kwa namna moja ama nyingine. Ukiponya moyo wako ndani, ukiweza kung'oa ule mzizi wa matatizo, itakusaidia kwa maana haitaweza tena kuchipuka mbele ya safari. Kwa sababu gani? Utakuwa umeng'oa mzizi moja kwa moja. Lakini kuna wengine wao wanakuwa wanaenda kwa coping mechanism. Nitakwambia bwana, hebu fanya hiki na hiki. Unajua inabidi kila asubuhi ufanye hivi, then inabidi ufanye hivi, alafu fanya hiki, alafu fanya hivi. Kama moyo wako ndani una shida, kama moyo wako bado haujapona ndani, kama hujui identity yako, huwezi ukakubali kwamba lile ni tatizo, na wewe kama wewe huwezi ukajua namna gani unaweza ukatatua lile tatizo. Lakini identity yako utajua vipi? Sisi wote ni roho, lakini tumepewa mwili, lakini pia tumepewa akili, ambapo sasa mwili huu uweze kututumikia sisi katika kile kitu ambacho Mungu anakuwa ameweka ndani yetu. Kwa once unapokuwa unapewa mwenzako au mwenzi wako, mko pale kwa ajili ya kukuza kile kitu kilichopo ndani ya kila mmoja mmoja wenu. Kwa hiyo tatizo linapokuwa linatokea kwa namna moja ama nyingine, wewe usidili tu na mme, kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Ni kweli kihali ya kawaida inaumiza, inavuruga akili, lakini naomba uweze kuelewa identity yako na kwa nini upo kwenye hiyo ndoa, mchango wako wewe ni upi kwenye hiyo ndoa. Ndipo utakapoanza wewe kufight au utakapoanza wewe kusolve matatizo yako spiritually. Tunapatana? Utaanza kusolve matatizo yako spiritually na kuweza kujua mzizi Wa tatizo ni upi na uweze kuung'oa ule mzizi wa tatizo ili ndoa yenu iweze kuwa ndoa njema pia yenye baraka, na ili kila mmoja mmoja wenu asijute kwa kuwa na mwenzake kwenye maisha ambayo mnakuwa mnaishi kwenye hii dunia. Kwa pale utakapojua identity yako, pale utakapojitambua, utakapojielewa wewe ni nani, utambulisho wako spiritually, itakusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kuweka ule mgogoro, kuutatua ule mgogoro. Lakini pia the way kama ukiwa umetibika, ukiwa umepona kutoka ndani ya moyo wako, yule partner wako au mwenzako, na yeye kwa sababu wewe utakuwa kama nuru kwake, na yeye ataanza taratibu, hivi ninakwama wapi? Nina shida yangu iko wapi? Hii inakuwaje? Mbona iko hivi? Mbona iko hivi? Kwa sababu gani? Wewe mmojawapo uliamua kusalenda na ukaamua kujiona wewe sio mwili tu, lakini wewe ni roho, ambapo Mungu amewakutanisha nyinyi spiritual ili muweze kufanya yale mapenzi ya Mungu ambayo anakuwa amewaambia kwa nyinyi wawili mje kufanya kwenye dunia. Kwa ndugu zangu, nawapenda sana, lakini tusiache kutoa comment kwenye chini ya hii video ili tuweze kujifunza zaidi. Mungu awabariki sana sana, mbarikiwe mno. Na waachia mstari mmoja ambao ni Mithali 13 mstari wa 10 unasema kiburi huleta mashindano tu, au kwa Kiingereza anasema hivi, is only by pride comes contention. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwa. Amen.